Mimi ndio msimamizi wa wale Lomenya Layok kwa ujumla, kati ya watu 14 mimi ndio nasimamia kiwilaya, na ninaweza nikasema nitasimamia kiwilaya, baadaye nitakuja kusimamia kimkoa. Sababu ni kwamba wilaya Monduli ndio wanaanza mambo ya mila yote, ikiwepo Enkipaata, ikiwepo Eunoto, ikiwepo Orngeshe. Kwa hiyo nina matumaini Mungu akinifikisha nitakuja kusimamia kama mkoa nzima, mkoa wa Arusha mpaka mkoa wa Manyara. Kwa hiyo mimi sina mengi nitakayesema. Jamani, nasema tu wenzangu, tujitahidini tufanye mambo ya mila, kwa sababu bila mila hatuwezi tukafuka, na mila inatusababu sisi tuwe na uungwana mkubwa sana, tuwe na uungwana mkubwa. Na nishauri pia tuwasomeshe watoto kwa wingi, sababu jamii yetu wa Kimaasai mnafahamu wana akili sana wakisaliwa. Kwa hiyo tukijitahidi, Mwenyezi Mungu akituwekea mkono, na sisi tutakuja kupata wabunge, mawaziri wakuu. Kwa hiyo tunasema hivi, Wamasai tuwasomeshe watoto, maana sisi tunawalelea kwa dini ya mila, lakini baadaye tutahitaji tupate wasomi, tupate malaigwana. Ni kama sisi ndio tumeenda kumteua Laiboni kule mkoa wa Manyara, ambayo ndio huyu Nemamie Shenene. Sisi tulianza kukusanyika wale 14 wakina Menyala Yok ambao walishateuliwa 2020. Tulipomaliza na yeye tukaenda kumteua 2021. Sasa hivi 2022 ndio inaanzia hii shughuli. Kwa hiyo hii shughuli imeanza rasmi, tunaendeleza hivyo hivyo 2023, 2024, 2025 itakuwa tumehitimisha. Tunawapeleka jandoni wawe watu wazima kama Nyangulo, maana sasa hivi Nyangulo wanaelekea kuwa wazee. Kwa hiyo tunawakusa hawa kwa maadili wa Kimaasai, na tunashauri pia, tunapenda Mungu lakini pia tunapenda mila, kwa sababu bila mila sisi wa Masai hatuwezi tukafuka. Kwa hiyo mimi niishie tu hapo niseme asanteni sana. Baba yetu huyu hapa mlezi anaanza kutulea sisi wakina Menyala Yok, tukiwepo wote mpaka hawa watoto.
Kwa hiyo mpaka 2023 inatokea tu kitu kama hii sasa, sherehe. Baada ya sherehe hiyo ndio sherehe ya mwisho 24 na 25, na ndio sasa hao ndio itakuwa sasa ni watu ambayo naweza kutahiriwa sasa kwa mamrani. Kwa hiyo mimi ndio mlinzi wa hawa vijana ambayo yuko sasa hivi mpaka mwaka 2025 na kuendelea, mpaka hawa sasa ndio naenda mpaka naenda sasa kitu ambayo inaitwa Eunoto. Eunoto mpaka Arngehere. Kwa hiyo hawa vijana wangu sasa hivi naitwa Irmegoliki. Mimi ndio mlinzi sasa Tanzania, sio wilaya Monduli wala sio wilaya Simanjiro ambayo mimi nimetokea, wala sio mkoa wa Manyara ambayo mimi nimetokea, au sio wilaya Arusha ambayo ndio hii ambayo tuko sasa hivi. Hii ni Tanzania mzima, mahali ambayo sisi tuko Wamasai. Kila mtoto wetu kama mimi mlezi lazima nashawishi Wamasai wote, kila mtoto ipeleke shule.
Ishara inayoonyeshwa kwa kina mama waliovushwa na vijana ni tendo ambaye ni la hakika. Kuna rika la Korianga, kuna mama mmoja anaitwa Waboma Makaa. Walipofanya hilo zoezi alienda kupata watoto na sasa hivi ana Makorianga na Manyangulo. Kwa hiyo hiyo ishara inamaanisha kwamba hawa vijana kutoka Olturoto wakija ambao wako kama pundamilia ambayo wamewekwa ishara ya pundamilia, hawa mama akilala alafu baadaye wanachukua mavi ya ng'ombe wanapigia wamama. Ni ishara tosha kabisa, na tunahakika kwamba inaaminika kwa kimila yetu ya Kimasai kwamba hawa mama wote Mungu atawaonyesha mkono na wataenda kupata watoto.
Ila wanafanya utaratibu wao.
Utaratibu hao ambao wameweka kikatiba ni miaka 7. Miaka hii ambao wamekuja kuanza nadhani ni miaka 5. Bado wanaendelea miaka zingine viwili ambao nao pia hana utaratibu. Utaratibu ya miaka mingine wanafanya utaratibu wa kufanya dume yao ambao kwa jina lingine wanaitwa Orkiteng' Enkipaata.